Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Tuko hapa na Rayvanny kama nilivyokuambia, Rayvanny kwa sasa na mwanamke wake Fahyma wanawatesa kweli kweli wa Mbeya, wanawatesa kweli kweli upande wa pili kule kwa Paula na timu yake ambao wanaamini kuwa Fahyma apendwi na Rayvanny. Sasa Rayvanny ameamua kuthibitisha kuwa yeye anampenda kweli kweli mwanamke wake kuliko kitu chochote kile. Anampenda kweli kweli mwanamke wake kuliko kitu chochote kile. Amepost hapa mavideo mbalimbali wakiwa huko Dubai, na hapa namuona Nandy, Bahati Kenya na watu wengine wamejitokeza hapa na kutia neno. Wamependa kweli kweli jinsi ambavyo Rayvanny anamspoil mwanamke wake Fahyma. Nandy hapa amekuja na kuweka maimoji ya moto kama wote. Huyu amesema kwamba Nandy acha shobo wewe. Huyu akaja akasema, huyu hawa nadhani ni team Paula hawa. Hawataki hata kumuona Nandy hata akiwa anaipenda hikapo. Rayvanny akamjibu Nandy kwa kumwambia African P. Huyu anasema kuwa wewe ni hatari lakini unabaruza mpaka unapitiza. Mbora wangu wa muda wote, akamtagi Nandy. Huyu anasema wale waliokuwa anasema binti anajipendekeza wako wapi? Huyu anasema mimi anasema kwamba mimi napenda salimia Shem. Huyu ni Bahati Kenya huyo. Huyu anasema wewe ni mtu mwema sana, sio mnafiki. Ulimwambia Rayvanny umuhimu wa familia wakati walipokuwa na mgogoro. Huyu anasema wewe ni kutamani tu afisi, akamtagia hapa Bahati Kenya. Bahati anasema unampenda kweli kweli Fahyma na unatakia Rayvanny amheshimu Fahyma na kuheshimu familia. Huyu akaja akasema Azaboy akasema du, sasa mbona wanasemaga Fahyma anakupostigi yeye tu au ni ma ex, anasema kwamba au nimemix account au umehakiwa. So Azaboy bwana, huyu mchekeshaji huyu anasema du, mbona sasa wanasemaga Fahyma waga na kuposti wewe tu Rayvanny. Huyu akaja akasema kwamba we baba, hebu acha umbea. Huyu anasema waenga hawakukosea waliposema mvumilivu hula mbivu. Hai Team Fahyma. Huyu akaja akasema subira ni ngumu lakini ina malipo. Huyu anasema kwamba Mnyakyusa chukua toto la kitanga. Anasema ulishwe vinono. Huyu akaja akasema Team Fahyma like nyingi hapa. Huyu akaja akasema watesi wana type hawapendwi wanafuta. Huyu akaja akasema kuwa kwamba watesi wana type hapendwi alafu wanafuta. Okay, kwa sababu kwamba my favorite couple. Huyu anasema anzeni ku make this kind of clips and see a strong bond in you guys. Huyu akaja akasema kwamba ubaya nikianza kuwapenda tena mtaachana. Huyu akaja akasema kuwa my favorite couple, wanangu sana, raha sana kuona watu wanapendana hivi. Huyu anasema mimi nawapenda sana nyie hadi raha basi tu. Huyu anasema kwamba ndio mpaka unalia. Huyu akaja akasema kwamba hawachelewi watesi kusema Fahyma wetu kajiposti mwenyewe na bado atasema. Huyu anasema mashallah, aibu utaona wewe. Huyu anasema mimi nawapenda sana watu, Fahyma ana mwili mzuri sana, Paula hapo anaumia balaa. Huyu anasema kuwa raha naona mie. Huyu anasema kwamba Rayvanny mahusiano bila ndoa kwetu wanawake anachosha sana kaka. Anasema kwamba yanafanya mtu anakosa confidence. Muoe huyo dada kaka. Anasema kwamba mgumu wewe da, sijapata kuona mchumba gani tokea mimba mpaka mtoto mliyemzaa anakaribia kupata mwenza. Eti uchumba gani tokea mimba mpaka mtoto mliyemzaa anakaribia kupata mwenza, bado tu mambo ya uchumba. Huyu akaja akasema ila wewe, kwa sababu kwamba mdomo wa mashangazi wa Kichaga. Kwa sababu kwamba yani mie nadhani hapo dini ndo kizungumkuti. Wangekuwa dini moja wangeshafunga ndoa. Hii ndo tatizo ya mahusiano dini tofauti. Huwa kuna kuwa, kwamba huwa hakunaga future, nuru na giza havifungamani. Huyu akaja akasema kuwa huyu dada kashabadilisha mpaka dini mbona. Huyu anasema bora useme wewe. Anasema kwamba wengine tukiongea kama tunapigia mbuzi gitaa, anamchosha dada wa watu. Oi.
Yeye anasema basi Rayvanny hana mpango wa kumwoa, kama mtu na dini kabadilisha, ila haolewi. Da, basi bwana hana muda na ndoa. Huyu anasema kwamba Jamhuri ya Tanzania, kwani Fahyma kaumwa funza koze, sielewi mwendo wake. Huyu anasema kwamba amependeza wenyewe. Huyu anasema kwamba mahaba kama yote. Huyu hapa anasema lakini anasema kuwa Zuchu anatakiwa ajifunze kwa Fahyma kwamba amepigwa matukio mangapi, lakini hajawahi hata siku moja kuja na kutangaza kuwa ameachana na Rayvanny. Huyu anasema kuwa Rayvanny anasema ongelesha Nguye Diamond Estelle, Style Up. Anasema David is doing good with his family. Juxi very disciplined. Bien na mastaa wengine sijawataja. Alafu kuna huyu Jonas wenu sasa Mondi na maibu mingi ya maex wenyewe shida. Zuchu mwanamke mzuri ametulia, ashindwe pepo ya umalaya. Mkongo huyo eh. Huyu anasema kwamba my role model, beautiful couple, megrow sana tajiri. Huyu ni Willem Zafa, mtu wa karibu sijui ndugu kabisa wa Rayvanny, na Rayvanny akamwambia wanafiki ni wengi sana baada ya Willem Zava kumwambia kuwa huyu nani huyu Rayvanny ameglow. Haya, huyu pia Willem Zava ni meneja pia wa nanili wa Kus. Huyu anasema kwamba Team Fahyma likes nyingi hapa. Huyu anasema kwamba mbona eti mbona makalio meusi, watu wana maneno kweli kweli. Kwa hiyo Fahyma richa uzuri wake, lakini makalio meusi au watu wana maneno kweli kweli, watu wana maneno kweli kweli, watu wana mambo kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba mkiwa na furaha hivyo kwa pamoja, mi huku na enjoy sana. Wala ambao wanamsemaga vibaya BFF wenu, sura ziko wapi muda huu? Wanasema Fahyma, I love you so much. Huyu anasema kwamba kula raha dadangu, umepitia mengi sana. Huyu anasema kwamba my favorite couple, mimi nawapenda sana nyie, Mungu awalinda awatangulie. Huyu anasema kwamba oya nyie, mnapendwa na Afrika nzima. Huyu anasema mimi nawakubali na nawapenda sana. Kesho rasmi namtoa okay, huyu akaja akasema kwamba most stunning couple, best couple team Fahyma. Anasema kwamba du mpaka raha jamani, Mungu azidi kuwapa maisha marefu.